Zingine kukimbia.
Kenya Police triumphed with a 2-1 win over Sofapaka in an FKF Premier League match held at the Police Sacco Stadium. In another match played today, Kariobangi Sharks secured a 3-0 victory against Nzoia Sugar, while Posta Rangers lost 1-0 to Bidco United.
Tulia kabisa kwenye maeneo yake mazuri, Thomas Kakaire akajaza kila kitu ndani.
Hapa unajiuliza mchezaji Musa Mohamed alivyopeleka ule mpira Jacob Onyango. Musa alikuwa amesimama wapi? Mwangalie David Messi alivyokuwa amesimama mbali kabisa na wachezaji wake mabeki. Lakini hapa tukio la moja kwa moja ambalo Jody Muhonje ilikuwa labda angepeana penalty kwa upande wa Kenya Police, kwa sababu mchezaji Sebastian Sande Ikehai moja kwa moja alijipeleka kwenye mwili wa Batoto ba Mungu Sofapaka. Hapa tukio jingine, tukio ambalo liliweza kuzalisha penalty nyingine kwa upande wa Police FC. Muhonja akaashiria kwenye kidoto, kidoto ambacho kinampatia, anaainisha magoli mchezaji Tito Okello, anafunga bao la pili siku hii ya leo na akafunga bao lake la 12 akiainisha yeye na Benson Omala. Otiala moja kwa moja akaisukumiza tena kwa Byron Otieno. Byron Otieno akajaribu kutazama pembeni. Fortune alikuwa yuko imara kabisa, yupo imara. Geoffrey kaletwa vizuri huku, lakini mwisho siku
Heka heka kusaka goli la pili ikawa inaendelea.
nguvu mpya Isaac Otieno akaupenyeza ule mpira moja kwa moja kwa Geoffrey Onyango, lakini Geoffrey Onyango alichokifanya kwa mguu wake wa kushoto iliweza kuwanyanyua hawa mashabiki wa Kariobangi Sharks, goli ambalo naweza kusema kwamba lilipumzisha pressure.
Ndani ya dakika 2 wanafunga goli jingine, na ndani ya dakika 2 zingine hapa ndio tena likafungwa goli jingine safi kabisa tena, muhusika ni yule yule tu Geoffrey Onyango.
Na hapa ni kusema kwamba ni alama tatu muhimu sana. Wanakuja tena Nzoia, wanapoteza mchezo wa ligi kuu taifa Kenya.
30 teams from the Rift Valley region were in